Baada ya kumshambulia na kumzaba makofi afisa mmoja wa kampuni ya Kenya Power. Maafisa wa kampuni hiyo ya umeme pamoja na wahandisi walikuwa wamefika nyumbani kwa mbunge huyo eneo la Kitengela kukata umeme ambao wanasema uliunganishwa kinyume cha sheria. Na kama anavyoarifu Ben Kirui, kizaazaa kilishuhudiwa huku Mbai akirusha cheche za maneno kwa maafisa hao.
Piga simu dereva kwa gari kuja. Hapana, can you call? Call, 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 my friend. Call. Make a call. I'm not here to joke with you guys.
Ni kizaazaa kilichoshuhudiwa eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, baada ya mbunge wa Kitui East Nimrod Mbai kumshambulia na kumzaba makofi afisa mmoja wa kampuni ya umeme nchini Kenya Power.
I'm not here to joke with you guys. Oh, yani hiyo kasumba bado mko nayo, kasumba ya wazimu ya zamani. Unaweza ngoa kikingi ya mtu.
Kanda ya video ambayo imesambaa mitandaoni inaonyesha mbunge huyo akiwapa kisomo maafisa wa umeme ambao walikuwa wamefika kukata umeme ambao uliunganishwa kinyume na sheria.
This is stupid, my friend. Hata wewe unaona this is stupid. By all standards, hata wewe unaona this is stupid. What about a normal Kenyan? If you can do that to me. President yeye mwenyewe akasema ukipata mwananchi ameweka stima, mtu akija power weka mita. Si ulisikia wewe? Na mbona mnang'oa vikingi? Call, call, call.
Punde
I'm not here to joke with you guys.
mbunge huyo ambaye alitaka vikingi na nyaya za umeme kuunganishwa mara moja alikosa utulivu na ghafla akaanza kumshambulia mmoja kwa kumzaba makofi.
You have to go home, guys. You are going home, I'm telling you. Take it from me.
Mbunge huyo alisikika akiwakashifu maafisa wa Kenya Power kwa ufisadi. Mbunge Mbai akitishia kuwaunganishia wakazi wote umeme bila kufuata sheria za kampuni ya umeme.
Hata ile napelekea watu stima mpaka huko chini without your authority, kwa sababu mmecorrupt hapa Kitengela, hakuna mtu anawekewa stima. Hao watu wamekaa for years without power because of corruption.
Hata hivyo, leo Jumanne, wahandisi wa Kenya Power chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi walirejea Kitengela kwa mbunge huyo na kutekeleza wajibu wa sheria.
Tumepata ni kweli. Hii ni stima imewekwa kwa njia ya haramu.
Wafanyikazi wawili wa mbunge huyo walikamatwa huku maafisa wa Kenya Power wakiripotiwa kugundua kuwa mbunge Mbai alikuwa ameunganisha umeme visivyo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na katika makala ya Mwanamke Bomba hii leo tuna